Huduma yetu ya Jumapili jioni ambayo ni ya kusifu, kuabudu na maombezi. Hebu sema kusifu, kuabudu na maombezi. Na waimbaji wamefanya vizuri, wametendea haki madhabahu ya uimbaji, sifa na kuabudu. Mungu awabariki, mwapigie tena makofi mengi. Asante, asante sana. Na sasa tunaingia kwenye kipindi kingine cha maombezi ambacho tutakuwa na neno kwa ufupi, ujumbe wa utangulizi. Tunaenda kwenye maombezi ambayo tumeyapa kauli mbiu yetu ni maombezi ya kung'oa mizizi, ya kung'oa mizizi, kushughulika na vyanzo vya matatizo, kushughulika na vyanzo vya matatizo. Wakati huu sasa naomba nikualike na wewe unayetufuatilia kupitia SETV na mitandao mingine ya kijamii, tuko live sasa. Tunakukaribisha popote pale ulipo ushiriki pamoja nasi kwenye maombezi haya ya kung'oa mizizi, kushughulika na vyanzo vya matatizo. Naomba nikwambie, tuko hapa kwa neno la Bwana, tuko hapa kwa agizo la Bwana, tuko hapa na nguvu za Bwana zikiwa juu yetu. Mahali hapa tumetumwa kwako wewe, tung'oe kila mizizi ya matatizo inayokusumbua, tung'oe kila mizigo, kila mizizi ya magonjwa ambayo imekukaria kwa muda mrefu. Bwana ametuelekeza na kutupa ufunuo huu. Tutang'oa na kushughulikia matatizo, haijalishi uko mbali kiwango gani. Lakini naomba nikutie moyo, kama uko hapa Dar es Salaam na uko maeneo haya jirani na hapa Mbezi, kibanda cha mkaa, ni vyema sana ukachukua hatua kuja kushiriki live mahali hapa. Itakuwa ni jambo zuri na utakutana na muujiza wako. Lakini kama kweli sababu ya kutokufika hapa ni umbali, huwezi kufika kokote kule uliko, naomba nikwambie huduma hii ya maombezi ya kung'oa mizizi, vyanzo vya matatizo, itakufikia huko uliko. Kama upo Ulaya, itakufikia huko Ulaya. Kama uko China, huko China utafikiwa tu. Wewe fuatana nasi katika utumishi huu na huduma hii ambayo Bwana ametupa. Hakika ni majira yaliyokubalika na Bwana. Asubuhi wakati tunaweka msingi ufunguzi, tunafanya ufunguzi wa huduma hii. Tulifanya ufunguzi kwenye ibada ya asubuhi na tulisoma maandiko, kisha nikakwambia, nikasema Bwana amenitokea na akaniambia turudi tena zile ibada. Hizi ibada zinamtukuza Mungu. Na Roho Mtakatifu akanikumbusha yale ambayo Mungu aliyafanya huko nyuma tukiwa na ibada hizi, na wengi ni mashahidi. Ni muda sio mrefu tu, mnakumbuka yule mama yule aliletwa hapa, hawezi, na analetwa hapa, analetwa na kiti akae wakati wa maombezi. Wakati wa maombezi mnakumbuka nikamwambia hakuna kumpa kiti. Saa hii amekuja kwenye uwepo wa Bwana, nguvu za Mungu zinatembea, lazima afunguke, hawezi kusimama. Amekuja madam amesaidiwa, amefika, atasimama. Na nguvu za Mungu zikatenda, kansa ikaondoka, kaondoka, anatembea mwenyewe kwa nguvu zake. Na mnakumbuka kaanza kukimbia kufanya zoezi hapa kanisani, mtu aliyekuwa hawezi kutembea akaanza kufanya zoezi na kutembea kwa sababu Bwana amemponya. Lakini namfahamu Yesu, yeye ni mwenye uweza na nguvu, kwa sababu tumemwona akiponya wengi, magonjwa ya kila namna yakiondoka, kansa zikiondoka, mateso yakiondoka. Nimeona hapa miujiza. Siku moja tukiwa kwenye ibada hizi za Jumapili, Lea, mmoja wa washirika wangu wa kwanza kabisa wa mwanzo pia ni Lea Mwimbano, hajaja, sijamuona. Akamwita ndugu yake huko, alikuwa na ujauzito wa miezi 11, hadi 11, 12 sijui. 11, alikuwa hawezi kuzaa na asikia hata uchungu. Lakini alipokuja hapa mimba yake ilikuwa imemsumbua sumbua na akaendelea. Alipokuja akaletwa, Tukamtamkia tunakupeleka reba, na jioni ile ile akaenda hospitali, kisha akaenda akajifungua usiku ule siku ile, kwa sababu Bwana yeye ni Mungu mwenye uweza wa mambo yote. Na sasa ametupa huduma hii na kampeni hii ya kushughulika na vyanzo vya matatizo. Naomba nikutie moyo, naomba nikutie moyo, hata kama mapepo yalisema wewe hautapona, hata kama walisema wale waliokuroga wamekufa, hata kama walisema wewe huwezi kufunguliwa, walisema wewe utadumu hivyo. Kuna wengine wamenenewa katika ukoo wetu, sisi ndio hivi. Naomba nikwambie, tuko hapa kufuta kila habari mbaya zilizonenwa kwako, kuondoa mateso na kuleta suluhu ya mateso yote na magonjwa yote yatatolewa na kung'olewa vifungo na mapepo katika utumishi huu. Naomba nikutie moyo, fuatana nasi twende pamoja.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Wanafunzi wake wakamuuliza, Rabi, ni nani aliyetenda dhambi? Ni huyu mtu au wazazi wake hata azaliwe kipofu? Zaburi 103 mstari wa 3.